Sije nikaa kama mpoki nikawachekesha watu.
Sikia.
Nakuja.
Vipi mjomba? Samahani sana.
Samani yenu itanisaidia nini? Mmenikosea sana. Yaani mnaingia ndani kwangu bila hata ridhaa yangu kweli? Eh? Ni ustaarabu wa wapi? Aya, ulipoingia ndani umemkuta? Umemkuta? Yaani nawaambia tena mna bahati.
Sawa.
Yaani kwa sababu nawafahamu. Vinginevyo ningewaitia hata mwizi.
Ndio, tunaomba tusamehe na ndio maana tumeomba tumetanguliza samahani. Unajua fika sawa, tunayemtafuta ni nani kwetu? Ni muhimu sana na ndio maana tumefanya hivi. Tumekosea, tunaomba tusamehe.
Msamaha mimi utawasaidia nini? Mmenikosea. Yaani mnakuja hapa tu ghafla unaingia ndani bila hata ridhaa yangu, yaani sijapenda hata kidogo.
Naomba tusamehe.
Mmenikosea sana nyie. Yaani si mkoje wanaume wazima lakini hata hamuelewi taratibu, mnaingiaje ndani kwa watu kama hivyo?
Tuondoke mjomba. Samahani sana bwana, tusamehe sana.
Sijapenda. Niwasamee kitu gani? Tena mmenikosea sana nyie, mna bahati.
Nalia na kitanda nashindwa kuhema, dele majanga, mauchawi uganga, watu kusutana, siri ya sanda. Naishi kwa dua, umivu moyoni, Mungu peka najua. Oh, tunza siri kifua, tena nyamazo, usijifanye unajua.
Patricia. Patricia. Wewe. Hajakuona. Kweli?
Oh, oh.
Wewe ulipata wapi wazo hili la kujificha?
Nalia na kitanda nashindwa kuhema, dele majanga, mauchawi uganga, watu kusutana, siri ya sanda. Naishi kwa dua, umivu moyoni, Mungu peka najua. Oh, tunza siri kifua, tena nyamazo, usijifanye unajua. Baba yupo na mimi, mama yupo na mimi, nani ataniamini eh? Visa visa jirani, uchawi ndo dini kwetu kijijini eh. Oh, siri, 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 siri ya sanda.
Yaani siku zilivyokuwa zinazidi kwenda ndivyo mauzauza alivyokuwa anazidi mle ndani. Lakini tukawa tunaishi hivyo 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 hivyo, tunazoea. Unajua, na mimi nikawa ni mtu ambaye siamini sana mambo hayo. Mke wangu akiniambia hivi, naambia bwana, hilo jambo la kawaida. Sio, naeleweka vizuri. Akaja akapata ujauzito. Ujauzito umeenda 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 umeenda. Lakini cha ajabu tunaona siku zinazozidi kwenda, mtu akujifungua hajifungui. Sasa hivi ujauzito wake una miezi 11.
11?
Huwezi amini, miezi 11. Kila tukienda hospitali wanatuambia bwana, huyu hii hali mbona kama inakaa swali ya kawaida.
Mbona hana kipingamizi chochote kile cha kusema tunaanza kumwandikia labda operation au nini, yuko vizuri tu, njia zake ziko vizuri, lakini kwa nini hajifungui? Daktari mmoja akaniambia sikiliza, hapa tunapokea wagonjwa wa aina nyingi. Kuna wagonjwa wengine sisi tukiangalia tukiona mwelekeo wao sio mzuri, tunashauri waende huko huko pembeni. Sio naeleweka vizuri. Na mimi nilipofikiria nikaona ni kweli kabisa. Nikiangalia mauzauza nyumbani yanapotokea na vitu vingi, nikiangalia na ile hali ya mke wangu nikasema hapo huenda kuna kitu. Ndio bwana Kebi akaniambia, bwana mimi hilo jambo lishawahi kunitokea, lakini kuna mtu akanisaidia, nikasema siwezi kulala, hiyo sehemu nitafika. Ndio maana unaona nimefika huko. Namshukuru Mungu nimefika salama ise.
Kwanza kabisa Bwana Ken, nikutoe hofu. Na kingine pia nikupe pole.
Asante sana.
Jambo lako litaenda vizuri kabisa.
Ese nitafurahi sana, nitafurahi kwa sababu hili jambo lishanichukulia hela nyingi, unajua mambo yanakuwa ni mengi. Sasa wewe juzi juzi, hebu niambie, mtu ana uchungu unakuja kabisa, nampeleka mpaka kule. Mara Maneso ananiambia uchungu tena umekata, arudi nyumbani. Yaani kama mchezo, uchungu unakuja unakata, unakuja unakata, unakuja unakata. Sasa unakuja unakata mpaka lini unakuja unakata?
Hey, yaani jambo lako lazima liende sawa. Kwa sababu si unamjua Kebi?
Yule mwamba bwana, yule namfahamu vizuri sana.
Kebi alikuja na matatizo ambalo tatizo la kwako ni dogo. Umeona?
Ndio.
Yeye alikuja changamoto kama hiyo hiyo. Umeona? Yeye aliniambia si ni miezi 12.
Miezi 12.
12. Kwa hiyo inamaanisha kwamba yeye alichelewa, wewe umewahi. Kwa hiyo nikutoe hofu kabisa, ondoa shaka. Na Kebi alipoona tatizo lake limekamilika, ndio maana kaamua kuhamisha familia kuleta.
Ndio chanzo cha kumbe kuhamia huku.
Chanzo hicho.
Mimi naomba tu Mungu haya mambo yaende vizuri. Kuhamia huku ni ngumu sababu mambo yangu yote nafanyia kule. Lakini naomba tu Mungu ili jambo liende vizuri.
Wewe usijali, jambo litakamilika kabisa.
Kwa hiyo hili jambo linaweza kuchukua muda gani katika kulifanya?
Hili kuhusu muda, kwanza itabidi tufike kwanza. Tukishafika then yeye atatuambia ni muda gani, ni saa ngapi, hapo sisi ndo tutajua.
Sasa nitafurahi sana ndugu yangu. Yaani nitafurahi. Kwa hiyo ndo iko hivyo. Bwana samahani, unajua nimejikaza muda mrefu. Choo ndogo wapi hapa?
Hapa tu sio mbali.
Hapa. Nilikuwa naongea lakini nimejibana kweli.
Naona I say watu wakijua tayari tiba kuisha na mikojo ndo inatoka.
Kaka, mbona mmerudi mko wenyewe tu, yuko wapi?
Dada, kama unavyotuona tumerudi wenyewe, Patricia hatujamuona. Yaani tumejitahidi, tumezunguka sana, Patricia hatujaweza kumuona.
Hamjamuona? Kivipi kaka?
Kama nilivyokuambia, tumetembea kwa marafiki zake, tumeenda kwa marafiki zake wote, tumezunguka vya kutosha mno, hatujamuona, na ndio maana tuko hapa. Yaani tungemuona Patricia tungerudi naye.
Hapana. Kaka, hii sehemu ni ndogo sana. Yule mtoto hana pa kwenda. Kweli mmehakikisha mmeenda kwa marafiki zake wote kaka, mmepita kote huko?
Tumetembea kwa marafiki zake wote unaowajua wewe wote. Yaani niamini ninachokwambia, hadi ndani kwa Sara tumeingia. Ameingia mjomba ndani kwa Sara.
Jamani, sasa kaka hapa tunafanyaje?
Mimi na wazo dada.
Wazo gani?
Wazo langu hapo, twende polisi.
Nilijua tu. We kaka, kwa kupenda sheria wewe kila kitu sheria. Unajifanya unajua sheria kila kitu. Ukatoa taarifa polisi, yule kapotea mwezi mzima hapa kaka.
Dada, mimi ninavyotambua polisi ndio wenye mamlaka kufanya hayo. Sisi jukumu letu lilikuwa kwenda kutoa taarifa polisi, kwa sababu wanaweza kupata majibu ya ufumbuzi haraka Patricia yuko wapi. Na ingelikuwa sisi ni polisi hapo tungesharudi naye Patricia. Si umeona tumejitahidi kadri tuwezavyo, tumeshindwa.
Kaka, huyu hapa atarudi.
Giza likiingia lazima atarudi, hana pa kwenda, lazima atakuja alale hapa nyumbani. Huyo atarudi. Na kaka, hakirudi yule mtoto, hakirudi, naomba usiniingilie. Yaani yule mtoto nitamfundisha adabu yule. Yaani hakirudi yule kaka.
Yaani kwa hivyo nilivyochoka na kuacha upambane naye mwenyewe. Haya, mimi ngoja nikapumzike.
Niachie tu. Haya kaka.
Anko, ukimaliza kazi zako naomba tuonane.
Na wewe unao hapo haraka haraka, sio na kazi tu unakaa tu hapo, sije kukubadilikia mimi wewe. Ala.
Nalia na kitanda nashindwa kuhema, dele majanga, mauchawi uganga, watu kusutana, siri ya sanda. Naishi kwa dua, maumivu moyoni, Mungu peka najua. Oh, tunza siri kifua, tena nyamaza usijifanye unajua. Baba yupo na mimi,
Ah, Warugumba bose barase n'abana bose Kigoma bose bara nimegundua tatizo lako. Kuna tatizo kwa mkeo, kweli si kweli kijana?
Kweli kabisa mtaalamu.
Kuna watu wamefanya mambo, ana mimba ina miezi 11.
Ni kweli kabisa mtaalamu, kama
Wananiita mkomesha komesha. Umefika, umefika, imekwisha kaskazini. Nikwambie kitu kimoja kijana, kila kitu nimekwisha kumaliza, nimeshakuwekea dawa kinga ya kutosha, hakuna wa kukuingia, yote nimemaliza.
ndio.
Nikuombe kitu kimoja.
Ndio.
Nitakupatia dawa, nitakupatia dawa. Unifate sasa, unifate nikupe hiyo dawa.
Sawa sawa.
Kila kitu kimekwisha.
Nitashukuru sana mtaalamu.
Karibu, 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 karibu.
Asante sana.
Ole basi bakulu bakulu. Nitakupa hii dawa. Hii dawa utaipokea kwa mikono miwili. Kila kitu nimemaliza.
Sawa mtaalamu.
Utakapoweka hiyo dawa kwa kutumia hiki chombo, utampa mkeo, utampa kwa kunywa hii dawa, na kila kitu nimemaliza.
Kwa hiyo hichi chombo ndio nitumie kwenye kumpia dawa mke wangu.
Ndiyo,
Yaani ni dawa ulionipatia niweke kwenye maji afu ndo nitumie kwenye hichi chombo kumpa maji mke wangu.
unampa mkeo anywe hii dawa. Ukimpa mkeo, kwisha, utapata mtoto.
Nitashukuru sana mtaalamu.
Hakuna shida.
Sasa kuna jambo lingine lile nilokueleza kuhusu pale nyumbani jinsi tunavyosumbuliwa na mapaka usiku.
Ndiyo,
Ndoto za ajabu ajabu, mara unaota sijui unadondoka kwenye shimo ambalo halina mwisho. Yaani inakuweje sasa ndoto za design hiyo?
vyote kwisha, nimeshakwisha kumaliza. Nimekupa hiyo dawa, yote imemaliza kila kitu. Hao yote waliyafanya kwa sababu usijue kama kuna tatizo kwa mkeo. Sawa kijana, nimemaliza.
Sawa sawa. Nashukuru sana sasa.
Asante sana.
Mimi niseme kitu kimoja mtaalamu. Kama kweli kabisa mke wangu atajifungua salama mtaalamu, sijui zawadi ipi nitakayokuletea aisee.
Usiwe na wasiwasi, usiwe na wasiwasi, usiwe na wasiwasi. Wewe utakapoona mambo yamekwenda vizuri utaniona, hakuna tatizo.
Nashukuru sana.
Sawa sawa.
baba yupo na mimi, mama yupo na mimi, nani ataniamini eh? Visa visa jirani, uchawi ndo dini kwetu kijijini eh.
Karibu Mama Ndole, naona umefika.
Asante sana Mr. Google. Nimefika. Nimeitikia wito wako Mr. Google.
Sasa sina muda wa kupoteza. Umekuja na ujira wangu kwanza?
Ah, Mr. Google, ujira wako sijaja nao. Si unajua hali yangu kwa sasa. Mr. Google, nimekuja unisaidie kwa sababu wewe ni mshirika mwenzangu, huwezi kuniacha Mr. Google.
Mama Ndole, mimi ujira na watoza watu ujira mkubwa mkubwa. Nimekwambia ujira mdogo tu, kama uwezi nenda.
Ah, mshirika mwenzangu Mr. Google, wewe ni mshirika mwenzangu, ni kitambo kwenye hizi kazi, utaniambiaje niondoke? Nimekuja unisaidie. Si unajua nina mashamba yangu ya mpunga kwa Morogoro, nikivuna Mr. Google, ujira wako nakuletea.
Safi sana. Hizo ndio ambazo nilikuwa nataka kusikia, sio vitu vingine. Sawa? Nataka nikutengeneze uwe pale mtani Mama Ndole, wewe ndio uwe kila kitu. Sawa?
Sawa.
Ila leo nakuona kidogo haupo sawa. Kuna tatizo?
Ni kweli kabisa Mr. Google, nina matatizo kule nyumbani. Si unajua yule mtoto wa dada yangu kapata ujauzito. Nikimwambia niambie alompatia ujauzito ni nani, hataki kusema. Mr. Google ananiumiza sana kichwa changu. Hivi tunavyozungumza hapa hayupo nyumbani toka.
Mama Ndole, hilo ndo tatizo. Ndio maana nakwambia Mama Ndole, wewe bado mdogo sana, bado mdogo, lazima uje kwetu sisi makonki haya mambo. Sasa Mama Ndole, hilo limeisha. Nakupa dawa, kila kitu kwako kitakuwa kipo sawa. Umeona hii? Umeona hiyo? Umeona hii Mama Ndole? Hichi kitu kikubwa sana, hichi kitu kikubwa sana.
Kikubwa sana.
Hii ndiyo kinga ya kila kitu. Sijui tunafahamiana vizuri. Hii dawa kwanza kabisa unatakiwa uweke kwenye vifaa vyako vya kufanyia kazi, sawa? Nakupa hii irizi uliofungwa kipande cha sanda. Hii itazuia ile misukule isiondoke na kinga pale mtaani kwako, wala misukule watakuwa hawaondoki, sawa? Inawadhibiti pale pale. Na hii dawa, ule mwanao aliopotea, ukifika tu sema vyovyote inavyotaka, popote alipokuwepo, itamtia ugonjwa wowote, atarudi kwako haraka iwezekanavyo. Hichi ni kipande cha sanda, sawa? Umenielewa vizuri Mama Ndole? Pale mtaani mimi nataka wewe uheshimike, na chochote kinachokukwaza unatakiwa urudi hapa.
Nimekuelewa.
Usisahau ujira wangu, unaweza kwenda. Naitwa nani?
Mr. Google.
Naitwa nani?
Mr.
Naitwa nani?
Google. Mr.
Mimi ni nani?
Google. Mr.
Unaweza kwenda.
Google.
Mimi ndo Mr. Google.
Dada Deki.
Oh, siri, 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 siri ya sanda. Siri, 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 siri ya sanda. Siri, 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 siri ya sanda. Siri, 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 siri ya sanda.
Kwa hiyo rafiki yangu, ngoja mimi nikutakie tu safari njema, sawa?
Sawa, asante.
Haya, bye.
Ah, bye.
Bye.
Nitakuua, nitakuua, nitakuua wewe leo, nitakuua. Nitakuua, nitakuua wewe, nitakuua.
Niona kitanda nashindwa kuhema, dele majanga, mauchawi uganga, kusutana, siri ya sanda. Naishi kwa dua, umivu moyoni, Mungu peka najua. Oh, tunza siri kifua, tena nyamazo usijifanye unajua. Baba yupo na mimi, mama yupo na mimi, nani ataniamini eh? Visa visa jirani, uchawi ndo dini kwetu kijijini eh. Oh, siri, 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 siri ya sanda. Siri, siri,